Na mtazamaji wa ITV, tumerejea tena studio. Kwa sasa ni sehemu ya pili ya kipindi cha Kumekucha. Kubwa zaidi, lengo hasa la kipindi hiki tunakuwa na mgeni, lakini pia tunakuwa na mada husika kwa siku ya leo, ikiwa ni siku ya Ijumaa. Mimi naitwa Richard Steven. Lakini pia katika sehemu hii ya pili ya kipindi cha Kumekucha siku ya hapo leo tunakwenda kuangalia na tupo na Mheshimiwa Omari Mgumba. Huyu ni naibu waziri wa kilimo. Kubwa zaidi tunalokwenda kuzungumza katika siku ya leo ni kuhusiana na bei ya sukari. Ni kufuatia sakata la sukari kudaiwa kuadimika katika maeneo mbalimbali nchini, hali inayopelekea hata bei kupanda. Na tumeshuhudia jana serikali ilitoa bei elekezi katika mikoa mbalimbali ikiwemo katika mkoa wa Dar es Salaam na maeneo mengine. Kwa sasa anayekwenda kuongoza mahojiano haya ni mwenzangu Juliet Robert ambaye yuko moja kwa moja huko Dodoma, ambapo Juliet Robert, kama unanipata vyema, naomba uendelee na matangazo haya kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam.
Asante sana Richard Steven. Kama ambavyo mmwambia mtazamaji, niko hapa na Mheshimiwa Omari Mgumba, naibu waziri wa kilimo, tukizungumza kuhusiana na bei elekezi ya sukari ambayo ilitolewa jana na serikali kupitia waziri wa kilimo Mheshimiwa Hasunga. Kwa hiyo tutaangalia kwa nini wameamua kutoa bei elekezi. Kama ambavyo tunafahamu siku za nyuma hapa tulikuwa wakilalamika bei ya sukari imepanda, wengine wanakwenda Waislamu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, pengine inaweza ikaleta shida. Kwa hiyo serikali jana ilitoa bei elekezi na leo tunazungumzia kwa undani kabisa kuhusiana na swala hilo. Mheshimiwa Mgumba, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Labda tuanzie hapa. Kwa nini mmeamua kutoa bei elekezi ya sukari sasa?
Tumeamua kutoa bei elekezi kama Mheshimiwa Rais siku zote anavyosema, hii ni serikali ya wanyonge. Lengo kubwa ni kumlinda mlaji kwamba asiumie sana, na kama unavyofahamu matumizi ya sukari mwezi huu ambao kuanzia leo yanategemea kuongezeka sana, kwa sababu waumini sisi Waislamu tunaanza mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hiyo mahitaji ya sukari yanakuwa makubwa, lakini pia hata kutokana na hali ya hewa yenyewe sasa hivi ni mvua ni nyingi, ni baridi, watu wengi sana wanakunywa nyumbani, ukizingatia kutokana na tatizo hili la corona tuko nyumbani muda mwingi. Kwa hiyo hapa katikati ikatokea changamoto, wafanyabiashara wasio waaminifu wakaanza kuongeza bei kinyume cha utaratibu, kinyume cha mwongozo wa serikali na kinyume hata na bei tuliyokubaliana na wale wazalishaji wakubwa hapa, kwa sababu msingi mkubwa hawa wazalishaji hawajawahi kuongeza bei ile sukari ya wanaovouzia wale wasambazaji wakubwa au wafanyabiashara wakubwa. Sasa baada ya hilo kaona hapana, turudi kwenye misingi ya biashara, hasa kumlinda mlaji asiweze kunyonywa na kusiweze kutumia kiasi kikubwa cha fedha kwa ajili ya ununuzi huu wa sukari wakati sukari haijapanda kiasi hicho kwenye soko la ndani hata soko la kimataifa.